Karibu tena wanafunzi kwa sehemu nyingine ya Tusome Pamoja. Tusome Pamoja. Leo tunasoma hadithi, tunasoma simulizi linaitwa Mdogo Wangu Mvivu. Sawa? Mdogo ni nani? Mdogo ni kaka au dada, lakini ana umri mdogo kuliko wewe. Kwa hivyo ni kaka mdogo, dada mdogo. Tunasema mdogo wangu. Sawa sawa. Mvivu ni mtu ambaye hapendi kufanya kazi. Sawa, hapendi kufanya kazi. Anapenda kulala, anapenda kucheza cheza, hapendi kufanya kazi. Ni mvivu. Sawa, tuendelee. Anasema, ninaamka na kuwasha moto. Sawa. Katika picha tunaona wavulana wawili, wavulana wawili. Huyu ametoka nyumbani, ametoka nyumbani na amewasha moto. Sawa. Hii ni nini? Hizi ni kuni. Sawa. Anatumia kuni, anatumia kuni kuwasha moto, moto. Hiki ni kiberiti. Sawa, ni kiberiti. Amewasha moto na kiberiti. Lakini mdogo wake, mdogo, kaka mdogo, anacheza cheza tu. Anacheza na nini? Hii ni tairi, tairi au gurudumu. Sawa. Kongo wanasema pneu, pneu, pneu. Sawa, lakini sisi tunasema tairi au gurudumu. Sawa. Nyuma yao kuna nyumba, kuna nyumba. Tuangalie hapa. Hii ni paa, ni paa. Na paa inatengenezwa na nini? Inatengenezwa na mabati. Mabati inatengenezwa na nini? Inatengenezwa na chuma, chuma. Sawa. Tunaona madirisha mawili, dirisha la kwanza, dirisha la pili, sawa. Na tunaona mlango mmoja, mlango mmoja, sawa. Hii ni nyumba. Na kaka mkubwa anavaa tishati nyekundu na kaptula ya bluu, sawa sawa. Na kaka mdogo anavaa tishati ya kijani, kijani na kaptula ya bluu. Sawa, tuendelee. Ah, nimesahau. Kuwasha moto ni nini? Ameamka, alikuwa analala. Ameamka sasa, nimeamka na nimewasha moto. Anatumia kiberiti. Hii ni nini? Ni sanduku la viberiti. Kiberiti kimoja, viberiti viwili, vitatu na kadhalika. Hiki ni kiberiti, viberiti. Ndani kuna Viberiti. Sawa, naweza kuwasha kiberiti. Kiberiti, umeona kiberiti? Sawa. Tunatumia viberiti kuwasha moto, kupika chakula. Sawa, nawasha. Nimewasha, unaona moto, moto, moto. Nimezima moto, nimezima, nimezima moto. Sawa, tuendelee. Anasema ninachemsha maji, nachemsha maji, nachemsha maji. Sawa, hapa tunaona anachemsha maji na moto. Maji, sawa. Kuchemsha maji, kwanza tunawasha moto, tunamwaga. Sasa nitamwaga maji, namwaga maji. Oh. Namwaga maji, namwaga maji, maji yameisha. Nimeweka maji ndani ya sufuria au ndani ya chungu. Halafu tunaweka chungu juu ya moto. Tunachemsha maji. Tunachemsha, maana maji yanachemka. Maji yanachemka. Sawa sawa. Hapa tunaona kaka mkubwa anachemsha maji. Tunaona moto, kuni. Mdogo wake anafanya nini? He. Mdogo wake anacheza cheza na gari dogo. Sawa, labda ni gari ya kiplastiki, sijui plastiki. Sawa, anacheza na gari. Tuendelee. Ninakata kuni. Ninakata kuni. Umeona hapa? Anakata, kata, kata kuni. Hii ni nini? Hii ni shoka. Anatumia shoka kukata kuni. Hizi ni kuni. Au hii ni kuni, sawa? Hii ni gogo. Anakata gogo kutengeneza kuni, sawa? Na mdogo wake anafanya nini? Mdogo wake anacheza cheza na kuku. Kuku, anacheza na kuku. Kwa nini hatujui? Sawa sawa. Anasema ninakata kuni. Ninakoroga uji kwenye chungu. Kukoroga. Ninakoroga ni nini? Tunatumia kijiko au mwiko. Tuna sufuria au chungu. Kukoroga. Ninakoroga uji. Uji ni nini? Uji ni chakula. Sawa. Tunaweza kunywa Tunaweza kunywa uji. Sawa. Uji ni nini? Ni chakula. Tutaona hapa, hii ni uji. Uji ni supu? Hapana. Uji ni ugali? Hapana. Ni kama supu, ni kama ugali, lakini ni chakula ambacho tunaweza kunywa. Sawa. Hii ni nini? Hii ni unga. Ni unga wa uji. Sawa. Tunaweka unga pamoja na maji, tunakoroga, tunaweza kutengeneza uji, si ndio? Sawa sawa. Kwa hivyo anasema ninakoroga uji kwenye chungu. Hii ni chungu, hii ni uji. Sawa sawa. Mdogo wake anafanya nini? Mdogo wake anacheza na manati. Manati. Anataka kupiga ndege. Sawa. Kaka mkubwa anafanya kazi, anatengeneza uji, anapika uji, lakini mdogo anacheza cheza na manati na ndege. Ninafagia sakafu. Ninafagia sakafu. Kufagia. Ninafagia. Unaona hapa anafagia sakafu. Sawa. Na hapo tunaona uchafu. Uchafu. Vumbi, udongo, mchanga na vitu vingine ni uchafu. Sawa. Anafagia sakafu. Sakafu ni nini? Sakafu ni hii hapo chini. Sakafu. Sakafu. Sawa. Tunaona hapa kuna kabati, kuna meza. Sawa. Tunaona ukuta, ukuta. Na mdogo wake anafanya nini? Mdogo wake anacheza cheza, anacheza na michezo. Tunaona ndege ndogo, mpira, labda hapa ni matofali ya plastiki, matofali ya kiplastiki. Sawa. Nasema ninafagia sakafu. Sawa. Anasema ninaosha vyombo. Kuosha. Kuosha ni kutumia sabuni. Unatumia hii na kuosha vyombo. Hiki ni chombo. Chombo gani? Sijui, ni chombo tu. Tunaosha chombo, sawa? Tunatumia sabuni na hii hapa sponge, tunaosha. Tunaona katika picha kaka mkubwa anaosha vyombo katika beseni, beseni blue, beseni ya blue, beseni ya plastiki, sawa. Nyuma yake tunaona dirisha, dirisha, dirisha na pazia, pazia, pazia mbili hapa, sawa sawa.
Mdogo wake anafanya nini? Mdogo anapiga teke, anapiga teke mpira, anapiga teke mpira. So, anapiga teke. Sawa sawa. Na tunaona mdogo anavaa viatu. Sawa, anapiga teke huku kaka yake mkubwa wake anaosha vyombo. Sawa, tuendelee. Mkubwa anajiuliza, kwa nini ninafanya kazi kwa bidii, kwa bidii, kazi nyingi kwa bidii. Mdogo wangu anacheza. Katika picha tunaona tena mdogo anacheza na gurudumu, anacheza na michezo. Lakini kaka mkubwa anajiuliza, kwa nini mimi nafanya kazi kwa bidii, kwa bidii, lakini mdogo wangu anacheza? Hatujui. Andika maoni yako chini. Kama chaneli yangu inakusaidia, usisahau kuweka like.